Wenu wote watakuwa mashoga. Serious. Huyu hapa Tundulisu. Tundulisu akiwa rais wa Tanzania, akiwa rais wa Jamhuri ya Tanzania, watoto wenu watakuwa mashoga, mtake msitake, kwa sababu ushoga ni kanuni.
Tutawakamata, tutawakamata, sema hivi. Serikali hii inaitwa serikali, haina biashara yoyote ya kujua wewe unafanya nini chumbani kwako.
Sasa kwa ufupi sana, Tundulisu anatetea ushoga. Huyu ndio mgombea urais wa Tanzania, ndio mgombea wa kwanza duniani kwa Tanzania hapa kutangaza sera za kuwatetea mashoga. Kwa niwaambie Watanzania, naomba mnisikilize. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Yaani Tundulisu hastahili kupata hata kura moja. Serious. Labda wale mashoga mpigie kura. Na nimeona pia baadhi ya mashoga hapo wameandamana. Nimeona baadhi ya mashoga kwenye mtandao nao wapo wametangaza kumpigia kura nani?
Chadema,
Si unaona?
chama chetu, Lissu
Hawa ni mashoga. Kwa wamekubaliana kabisa, wameona kwamba wamepata mtetezi, ndio maana wamejitokeza kumsupport. Kwa Watanzania, narudia tena, unapomchagua Tundulisu elewa kwamba unapata neema ya mwanao kwenda kwa shoga, mume wako kuwa shoga. Ndio utaratibu huu. Mimi niwaambie ukweli, sijawahi kutoa unabii ambao haujawahi kutimia. Mimi ninampongeza sana Mheshimiwa Mbowe kwa hekima, kwa busara. Kwenye uchaguzi huu, kampeni za Mheshimiwa Tundulisu, mmeshamwona John Mnyika pale? Mshawahi kumuona? Waandishi wa habari au Watanzania kwa mkuu wa Chadema kumuona? Kuna tatizo, hawakubaliani na sera nani ambazo amezingiza Tundulisu. Lakini Biblia inaniambiaje? Nani ambaye anastahili kwa jambo hili? Nani ambaye anastahili? Kwenye utaratibu, ukisoma kitabu cha Isaya 62 ukianzia utasoma ile ule, utaanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, lakini nitasoma mstari wa kwanza. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa kinywani mwa Bwana. Tumemuona Rais Magufuli, utendaji wa kazi zake. Dunia, nchi gani duniani ambayo mjue Magufuli? Ni kwa mambo mema aliyoyafanya. Nikamwona Askofu Bagonza pale Bukoba pale, Bagonza amesimama kumwataki Magufuli. Bagonza alisimama kumwataki Magufuli, si mnakumbuka? Anasema kuna mtu mmoja anakuja kama mtumishi wa Mungu, si mnakumbuka? Akambeza. Mimi niwaambie, ukiona kiongozi wa dini yoyote, anamsema vibaya Rais Magufuli, ujue kwamba alikuwa ni mmoja wa viongozi ambao ni mafisadi waliokuwa wanaibia nchi mapato. Viongozi, baadhi ya viongozi wamechukizwa kweli. Lakini Rais Magufuli anachukiwa na baadhi ya viongozi wa dini ambao walikuwa wanatumia ile misamaha ya kodi ya makanisa kuingiza biashara za wafanyabiashara. Yaani kama kuna wafanyabiashara hapa nchini wakubwa wameweka labda magari kwa mkuu wa wilaya kule, wanaomba punguzo la kodi. Umeelewa? Sababu mzigo unaokuja ni wa nini? Ni wa taasisi ya kidini. Umeelewa vizuri? Unapokuja ule mzigo hapa